Karibu Tabora, karibu Toronto.
Haya yamebainishwa katika mahafali ya wanafunzi wa darasa la saba shule ya msingi Chemchem na katibu msaidizi wa ofisi ya Rais ya maadili ya viongozi wa UMMA Gerard Mwaitebele anawataka wanafunzi wanaomaliza kuwa mabalozi kwa jamii waliopo mitaani waachane na uhalifu.
Kaficheni maovu kwenye jamii, lakini kawaelimisheni wale ambao wanajiita panyarodi, majina mengine. Na nilikuwa kwamba hapa Tabora kuna kipindi fulani watoto ndio wanatumika kwenda pitisha dirishani. Nyie msiende hivyo, mkatoe elimu hiyo, sawa jamani eh? Lakini mkatoe elimu na kutoa matendo vyovu. Kuna viongozi, ukiona jambo ni baya, tuende kwa viongozi, kuna kiongozi wa mtaa, kuna diwani, fikisheni hiyo. Lakini unaweza kaja hata kutoa wapi kwenye ofisi ya maadili.
Katika risala yao iliyosomwa na Joyce Kubyo, wahitimu wanakiri kuwa klabu ya maadili zimekuwa msaada kwao kuachana na uhalifu.
Klabu ya maadili inaweza kuwasaidia wanafunzi kubadilika, kuacha wizi, udokozi, utoro na kutokufanya kazi za darasani. Pia kuandaa vikundi mbalimbali vya burudani, mfano ngoma, kwaya, ngonjera, mashairi na vichekesho.
Elizabeth Kahonja, Malimi Cypriani na diwani wa kata ya Chemchem Kasongo Amlani Lisasi nao wanaeleza mtazamo wao.
Tumekuwa na mafanikio makubwa sana kitaaluma, lakini pia kimaadili. Nendeni mkawe kielelezo,
maana hawa ndio viongozi wa kesho. Tukiwafundisha maadili wanakuwa na utu, watapenda usawa na wenzao, lakini ndio viongozi wa baadaye.
Inaashiria ulezi wa mtoto ni sehemu tatu, sio sehemu moja au mbili. Sehemu ya kwanza ni nyumbani, mwalimu na mtoto mwenyewe. Niwaombe sana wazazi wangu, wazazi wenzangu, tuishi maisha salama yanayofurahisha, tusijiingize katika mambo haya hovu ya mitaani, mwisho wa siku tukaharibu kata yetu na ile ladha nzuri ambayo inakuja sasa hivi katika kata ya Chemchemu ikapotea.
Jumla ya wanafunzi 190 wamehitimu darasa la saba katika shule ya msingi Chemchem iliyopo manispaa ya Tabora. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.